Moja ni kuzungumza habari ya siku 100 za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza, Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi na mambo makubwa kwa kipindi cha siku 100, na sote tunajua. Kwanza, moja, alisema yeye ni rais, tena rais mwenye jinsia ya kike. Alijibainisha kabisa na Watanzania wajue, na kuongea kwa uficho, aliongea kwa ukweli kwamba ndivyo ilivyo, lakini yeye ni rais. Lakini katika siku 100 amefanya mambo makubwa. Moja, alikubali ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025, yale yote yaliyoko kwenye ilani yeye pamoja na viongozi wenzake watatekeleza kwa 100%. Na sote ni mashahidi, amefanya mambo makubwa kwa kipindi kifupi na anaendelea kufanya mambo makubwa kwa kipindi kifupi na kwa kipindi pia kilichobaki. Cha maana na cha msingi kabisa kuliko yote, kwanza ni kumwombea Mungu awe na afya njema na yenye heri, ili asimamie yale yote ambayo yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini katika kufanya hivyo, aliwateua viongozi wengine wa kumsaidia katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kawateua wakuu wa mikoa, kawateua marasi, wakuu wa wilaya na baadhi wengine wajumbe wa bodi mbalimbali, na bado teuzi zinaendelea kulingana na wakati ambapo wanaona inafaa. Nini tunachohitaji kufanya? Moja ni kumuunga mkono kwa mambo yote yale anayofanya. Na sisi kama mkoa wa Kilimanjaro tuko mstari wa mbele kuhakikisha yale yote ambayo anayafanya na yaliyo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi yanatekelezwa na kwa usimamizi mzuri. Wale viongozi waliochaguliwa, waliowateua, wamepewa dudu za rejea, ni vitu gani wanahitaji kufanya, wahakikishe wanafanya yale yote ambayo wameelekezwa wafanye ili utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi uonekane. Lakini lingine, tunajua